Mtazamaji wa Mbagala Online TV, karibu tena kwenye kipindi chako hiki cha michezo, na sisi tunazungumza yale ya kimichezo. Kwanza kabisa leo tutazungumzia ishu kubwa mbili. Ya kwanza kabisa ni kuhusiana na mchezaji wa Young Africans ambaye ametamatisha mkataba wake, lakini pia ameshindwa kufikia makubaliano ya kuweka mkataba mpya ambaye ni Khalid Aucho. Lakini pia Prince Dube naye amekuwa na mzozo ambao inasemekana anaidai Young Africans takriban kitita cha milioni 75 ambao ilikuwa ni ingizo la mwisho la kukamilisha ule mkataba ambao umepita kabla ya kuanza mkataba mpya. Sasa issue ikoje? Issue iko hivi. Khalid Aucho ametamatisha mkataba wake rasmi na Young Africans, lakini Young Africans walihitaji kumuofa mkataba kwa mwaka mmoja ili kuja kusaidiana na Musa Bala Conte ambaye tayari amesha saini mkataba. Sasa katika signing on fee ambayo walikubaliana nayo Khalid Aucho, Young Africans walimuofa kiasi cha dola 40,000 ambako ni takriban milioni 106 na point something, lakini pia mshahara wa shilingi milioni 15. Sasa yeye alikuwa anataka pesa kubwa au pesa ndefu ambayo ilikuwa signing on fee alikuwa anahitaji takriban milioni 500 za Kitanzania, lakini pia mshahara wa milioni 20 plus. So Young Africans wamekataa kwa sababu kamati ya usajili ya Yanga au viongozi wa klabu ya Young Africans wamegawanyika katika makundi mawili kuhusiana na issue ya Khalid Aucho. Kwanza wapo ambao wanasema tayari energy imekata na wakati wake umeisha, so hahitaji kuendelea kwenye klabu kwa sababu tunajua Young Africans saizi wanakinoa kikosi kuelekea michuano ya 25 26, hasa kutengeneza consistency au kudominate katika soka la kimataifa. Lakini pia wapo ambao walikuwa wanatamani kumuongezea mwaka mmoja, so mchezaji amegomea hiyo ofa. Lakini pia sisi kama timu ya Mbagala Online TV tulifanya mawasiliano na wakala wake na akathibitisha kuwa amepata ofa kutoka Vietnam Football Club ya kule nchini Vietnam, ambapo kule watamuofa bilioni 1 kama signing on fee pamoja na mshahara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo issue ya Khalid Aucho kiujumla ilivyo. Issue ya pili ni kama nilivyosema hapo awali kuhusiana na Prince Dube. Kipindi Prince Dube anatoka Azam kuja Young Africans, walikubaliana kiasi kadhaa cha pesa ambacho Young Africans walisema tutakilipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ililipwa milioni 125, so milioni 75 walikubaliana kulipa kwa awamu ya pili ya msimu wa pili ambao ndo huu wa 24 25 ambao umetamatika. So kitu ambacho kimefanyika mpaka sasa, taarifa ambazo tunazo ni kwamba Prince Dube bado hajaingiziwa kiasi cha fedha na bado anadai mkataba. Lakini pia vipo vyanzo ambavyo vinasema tayari ameshakamilishiwa hiyo pesa milioni 75 na pia mazungumzo ya mkataba mpya umeanza. So hizo ndo habari ambazo sisi tunazo hapa Mbagala Online TV. Kitu cha msingi cha kunoti ni kwamba Khalid Aucho ameondoka Young Africans, lakini je, huyu ambaye anakuja direct moja kwa moja ataweza kukliki kwenye mfumo wa club? Kwa sababu tunajua takriban misimu miwili misimu mitatu ambayo Khalid Aucho amekuwa katika klabu ya Young Africans, yeye ndo amekuwa mhimili kwenye safu ya kiungo. Yeye ndo mchezaji ambaye tunaweza kuita controller au temperature wa game au game changer, kwa namna ambavyo timu inacheza kipindi inajenga mashambulizi, inavyotengeneza nafasi, inavyokaba kipindi inapoteza mpira. So tunatarajia kama Young Africans wameshindwa kukubaliana na ofa ambayo mchezaji amehitaji, huyu Bala Conte aje kuwa mbadala sahihi wa Khalid Aucho au replacement sahihi ya Khalid Aucho kulingana na mchango ambao alikuwa anaufanya ndani ya club. Lakini pia Young Africans kwa kusisitiza, kwa kuongezea kuhusiana na issue ya Prince Dube. Prince Dube tunaamini kwamba ndio unaweza kuita dead ball striker au striker yule ambaye ni ana asili ya mbwa mwitu, kwamba yeye anapokuwa karibu na goli, lakini pia kulingana na timu inavyocheza Young Africans kutengeneza nafasi, yeye anaweza kuziconvert zile nafasi kwenda kutengeneza nafasi kuwa magoli direct na kusaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo hayo ndio madili makubwa ambayo tumeangazia kwa kipindi chetu cha leo. Wewe mwanamichezo au mwanachama wa soka unaweza kudondesha comment yako hapo, lakini pia mimi nitapita nayo, pengine maoni, ushauri unaweza kuweka hapo. Sisi Mbagala Online TV hatuchoki kukuhabarisha. Baki nasi, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata.